Mbaazi ina umuhimu mkubwa sana katika mwili. Wengi tumekuwa hatujui umuhimu wa mbaazi, hata tukienda sokoni tumekuwa tunanunua maharage, mbaazi tunaikuta lakini tunaiacha. Mbaazi ni muhimu sana. Mbaazi, nikianza kusema sifa ya kwanza, mbaazi ina madini chuma, yani iron. Ikimaanisha kwamba unapotumia mbaazi au unapokula mbaazi inakusaidia kuongeza damu mwilini. Hilo ni la kwanza. La pili, mbaazi ina calcium kwa wingi. Kwa wale wamama ambao wana umri zaidi ya miaka 45 na kuendelea, unakuta mara nyingi wanasumbuliwa na mifupa, wanalalamika mifupa, wanalalamika inaisha nguvu na nini, lakini wangekuwa wanatumia mbaazi kwa wingi wasingepata hilo tatizo. Kwa hiyo tunashauri unapotumia hii mbaazi inakusaidia mifupa inakuwa mikakamavu. Mbaazi pia inatusaidia kwa wale wenye magonjwa ya presha au kisukari. Mbaazi ina potassium, ina magnesium kwa wingi. Pindi unapotumia hii mbaazi inakusaidia kushusha hiyo pressure. Mbaazi pia ni nzuri kwa makapimlo. Nikisema makapimlo ni kwamba unapokuwa unatumia inakusaidia kile chakula kinameng'enywa kwa urahisi na kinasaidia mwilini. Inamaanisha kwa wale wanaotaka kupungua uzito, mbaazi ni nzuri ukitumia. Na mbaazi unaweza kutumia kwenye milo mbalimbali. Tuna milo zaidi ya 11 ambapo unaweza ukatumia mbaazi. Mbaazi inaweza ikapikwa kwenye ndizi, mbaazi inaweza ikatengenezewa keki, maandazi, unaweza ukatengenezea pia maandazi, unaweza pia ukapikia uji wa mtoto, hata we mtu mzima, inaweza pia ikatengenezea supu na vitu vingine mbalimbali. Mbaazi pia inasaidia kwa watoto wanaosumbua kula. Mbaazi ina vitamin B1, B2 na B3 ambazo hizi zote ni muhimu sana sana kwa wale watoto wanaosumbua kula. Akitumia hii mbaazi au uji wa mbaazi itamsaidia sana kwenye kuongeza hamu ya kula. Sio hilo tu, mbaazi pia inatusaidia, ina protein kwa wingi. Kwa wanaume ambao wanatakiwa kuongeza muscles, hii mbaazi pia inasaidia. Sio hilo tu, mbaazi pia ina folic ya acid kwa mama wanaonyonyesha. Ukitumia hii mbaazi inasaidia sana, inakusaidia kuongeza maziwa ambayo mtoto ananyonya. Hizo ndo faida muhimu za kutumia mbaazi. Asante.